Kwanza lakini ni muktasari. Angola imeitisha mkutano wa kilele wa kikanda kwa ajili ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Urusi imefanya mashambulizi mengine dhidi ya Kiev, mji mkuu wa Ukraine. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Ujerumani imeweza kudhibiti mzozo wa nishati. Habari kamili. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi mengine ya makombora dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ikikipiga kituo muhimu cha nishati huku vishindo vya milipuko vikisikika katika vitongoji vya mji huo. Kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema miundombinu nyeti imeharibiwa mjini humo bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Baadaye meya huyo amesema huduma za maji zimesitishwa katika mji huo. Mashambulizi ya Urusi ya wiki za hivi karibuni yameharibu vyanzo vya umeme na kuwaacha watu zaidi ya milioni 10 nchini Ukraine bila huduma ya nishati hiyo. Wakati huo huo, bunge la Ulaya limepiga kura kuitangaza Urusi kama taifa linalodhamini ugaidi, uamuzi ambao ni wa kiishara tu kwa sababu umoja huo hauna nyenzo za kisheria za kuiwajibisha Urusi. Msemaji wa wizara ya Urusi ya mambo ya nje Maria Zakharova amejibu kwa hasira akisema kwa dhihaka kuwa Ulaya inapaswa kupewa hadhi ya jumuiya inayodhamini ujinga. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa Ujerumani imeweza kudhibiti mzozo wa nishati na kuongeza kuwa yumkini kuna uhakika wa usalama wa nishati kwa msimu wa baridi. Akizungumza bungeni mjini Berlin leo, kiongozi huyo wa serikali ya Ujerumani amegusia maghala ya gesi yaliyojaa, kukamilika kwa bandari ya kupokea gesi iliyosindikwa na mikataba mipya ya ununuzi wa gesi miongoni mwa mafanikio mengine. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine umesababisha ongezeko kubwa la bei ya nishati kote barani Ulaya na serikali za mataifa zimekuwa zikihangaika kupata mbadala kwa ugavi wa gesi kutoka Urusi. Scholz amewaambia wabunge kuwa kwa weledi Ujerumani imeweza kubadilisha mkondo na kusifu namna viwanda, biashara na makazi ya watu walivyoweza kupunguza matumizi ya nishati. Amesema kujibana huko kutaendelea kuhitajika hadi miezi ya baridi mwaka ujao.